Ni tarehe 1 Disemba mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Samia ataka elimu ujuzi vyuo vikuu, JK CCM watoa neno shahada yake ya udaktari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mabadiliko makubwa mfumo wa elimu nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. RUWASA yatekeleza miradi ya bilioni 26 wilaya 5 Mwanza, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yazindua mfumo wa fursa za uwekezaji. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Majaliwa aita mjadala biashara Afrika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kijana uawa kwa kujifanya daktari bingwa, habari katika ukurasa wa 3. Mama watoto waliokufa ajalini kuzikwa leo Kibaha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika moto waua watatu familia moja, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wezi waiba silaha ofisi za TAKUKURU, wavunja mlango wa ofisi ya kamanda, wachukua bastola 2 na risasi 21, mlinzi mwajiriwa wa ofisi yuko likizo, mgambo aliyekuwa akilinda kama kibarua mbaroni, polisi yatuma kikosi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mhadhiri sauti anyongwa ndani kwake, mfanyakazi atoweka. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sindano zinavyoleta matumaini mapya kuzuia virusi vya ukimwi, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika ndege ATCL yakamatwa nje, serikali yafunguka, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mnyukano mpya wa Makongoro na waziri Gekul, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia atunukiwa PhD mahafali ya 52 UDSM. CCM PhD ya Samia matokeo ya kazi nzuri. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika upelelezi kesi ya mitihani bado, habari katika ukurasa wa 4. Wanawake wasichana 23 waboreshewa maumbile, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri wa Kenya, mawaziri wa Kenya kutoa mishahara wa mwezi mmoja kusaidia athari za ukame, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti Majira limeandika ushahidi kesi ya mauaji waendelea, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yaagiza waraka viboko usambazwe shuleni, habari katika ukurasa wa 3. Kibano kikali kwa wadau sugu TBA, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika wenye tabia ya mchwa uhamiaji wapewa onyo, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe ya Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mlinzi adaiwa kuuawa na bosi akiwa lindoni, habari katika ukurasa wa 2. Mabalozi EU waridhishwa na juhudi kukabili ukatili kijinsia, habari katika ukurasa wa 3. Sababu UDSM kumtunuku Samia udaktari wa heshima, mwenyewe atoa neno. JK ataka utafiti wanaume wachache udahili vyuo vikuu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika TCRA utapeli tuma kwa namba hii unavyofanyika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3.
Lakini pia gazeti hili Yaliyomo limeandika Mpango aiwashia moto TBA utendaji, habari katika ukurasa wa 4. Familia iliyopoteza maisha kuagwa leo, habari katika ukurasa wa 4. Makala awageukia maofisa mgogoro wa ardhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Yanga Sports Club yaeleza ilipoangukia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni Rais Samia na shahada ya PhD ni ya udaktari wa heshima aliyotunukiwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wasomi mbalimbali nchini waeleza sifa kemkem kwa kutunukiwa kwake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika asema imempa nguvu kuendelea kuchapa kazi, habari katika ukurasa wa pili. CCM yapongeza rais kupewa shahada ya udaktari, habari katika ukurasa wa 5. PSSF yaanza kuwalipa mafao walioondolewa kazini, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa azipa mkakati taasisi za bima kuvutia watu wengi, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango aipa rungu TBA kuwabana wadaiwa sugu, habari katika ukurasa wa 3. Wawekezaji wa ndani nje wafunguliwa milango Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atunukiwa shahada ya udaktari. Dr. Samia ashukuru heshima aliyopewa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Shein aongoza kikao kamati maalum. Habari kwa urefu zaidi ikiandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Zanzibar Leo limeandika Dr. Mpango atoa agizo kwa wadaiwa sugu. Habari katika ukurasa wa 4. Wanaume watakiwa kupaza sauti kupinga ukatili kwa wanawake. Habari katika ukurasa wa 5. Aliyemuua shujaa wa ukombozi achomwa kisu gerezani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hongera Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia gazeti hili limeandika daktari wa Rais Samia, matokeo ya kazi anayofanya, habari katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Dr. Mpango ainyoshea kidole TBA kuimarisha utendaji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rajnath Singh, India imekuwa mtoa msaada mkubwa Indo Pacific, habari katika ukurasa wa 5. Pata nakala yako ya gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele Simba haitani ya mganda mkali wa miasisti, yaulizia mkataba Mgunda achekelea aitaja Yanga. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Aliyewapa raha Simba afunguka, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga unbeaten sio ubingwa, vigogo watumia dakika 35 kuteta na mastaa kambini, Nabi aja kivingine. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Jumapili, Yanga versus Tanzania Prisons, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Dar es Salaam. Ulimboka amfuata Maxime, Qatar ni baka 10, Man United 8. Hadithi ya zoruba zinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Rashford aweka rekodi, Azam FC wapewa malimao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL leo ni KMC versus Mbeya City, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tulieni sasa, winga mwa Ivory Coast mlangoni Simba Sports Club baada ya kipigo Nabi awajaza upepo mastaa Yanga Sports Club, atamba sasa moto utawaka, vipigo vitatembea. Mwambusi ataja silaha Iliyowaua Yanga Sports Club, Inonga Kapombe wapewa zigo zito Simba Sports Club. Hispania, Ujerumani kibarua kigumu kombe la dunia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.